Nadhani kila mtu anamfahamu yule msanii ambaye aliimba na Maua Sama katika wimbo wa Yokote. Ni wimbo ambao ulitrend sana na kila mtu akajiuliza, bwana huyu kaka ametokea wapi? Maua Sama amemtolea wapi? Maana sio kitu cha kawaida kumpata mtu ambaye anaimba kiasi hichi, sauti imetulia nini, ameweza kuwavutia watu na mwisho wa siku nyimbo ikawa imetrend sana, nyimbo ambayo imempa sana umaarufu Maua Sama pamoja na yeye mwenyewe huyo bwana kaka ambaye anafahamika kwa jina la Hanstone. Hanstone bwana, sasa hivi kuna habari za chini chini ambazo zinaendelea kuenea lakini bado hazijawa official, lakini mimi nikasema kwamba nikuletee kwamba ili uanze kujua kwamba kuna kitu kikubwa sana kinakuja na kinaingia pale WCB. Bwana Hanstone yupo hatihatini katika kusajiliwa katika record label ya WCB, yani mara baada tu ya kuonyesha kiwango chake katika nyimbo ya Maua Sama na nyimbo zake nyingine. Kwa hiyo lebo ya WCB ikaona kijana anaweza, kwa hiyo kama vipi si tumchukue tumweke ndani. Kwa hiyo ndio hivyo sasa hivi Hanstone katika hatihati ya kusajiliwa pale WCB, lakini pia wengi wanaanza kusema kwamba ni kitu gani ambacho kimewavutia zaidi WCB mpaka kufikia hatua ya kuweza kukubaliana na Hanstone, maana ni msanii ambaye bado yupo underground, lakini pia ametoka kwa nyimbo moja tu ile ya Maua Sama ambayo ilikuwa inaitwa Yokote, na ndo alionyesha yani uwezo wake. Huenda ndio nyimbo hiyo ambayo imewashawishi labda WCB kuweza kumfanya aweze kusajiliwa au la, lakini ni vitu ambavyo vinaendelea chini chini, na soon tu kila kitu kitakuwa wazi kwamba je, ni kweli anaenda kurekodi, ni kweli anaenda kusajiliwa au ni maneno maneno tu ambayo yanaendelea. Lakini mimi katika chanzo changu kikubwa cha habari ambacho huwa nakitumia mara kwa mara kimeweza kunijuza habari hizo kwamba Hanstone hatihati kusajiliwa WCB. Lakini hii pia inaweza ikawa labda kuna kitu ambacho kinataka kuendelea WCB, maana sasa hivi ukiingia katika Instagram accounts za watu unakuta watu wana match kati ya picha ya Mbosso pamoja na Rayvanny. Yani kuna mambo ambayo yanaendelea eti kwamba inaweza ikawa Rayvanny anaweza akawa anatoka WCB, yani anajitoa kama alivyojitoa Harmonize. Sasa sijui itakuwaje, na huenda ndio maana wameona kwamba labda endapo Rayvanny naye akijitoa WCB inaweza ikawa imepwaya hivi. Unajua ni watu ambao wamewazoea, kama Rayvanny ni msanii sasa hivi na yeye ambaye anafanya vizuri sana na sasa hivi amefika hadi nani kule Hollywood na kuimba na baadhi ya wasanii wa Kihindi, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa sana. Lakini sasa kwa vitu ambavyo vinaendelea kwamba inasemekana eti hata yeye Rayvanny anaweza akatoka WCB. Kwa hiyo ndio maana WCB imeamua kumtafuta mtu ambaye anaweza at least akaziba pengo kutokana na uwezo alionao katika masuala ya kimuziki. Kwa hiyo ndo akamuona Hanstone, na Hanstone anakwambia ana hamu sana ya kusajiliwa WCB ili kuonesha kipaji chake. Yani anaona kama vile ile siku haifiki hivi hivyo, yani kwa sababu siku zote bwana mtu akijua kwamba mimi nina kipaji, ninajua nini, afu na wale ambao wanaonekana katika macho ya watu wanaonekana kama wanajua wakamkubali, basi lazima uweze kuwa unaona kabisa umepiga hatua katika swala lako ambalo unataka kulifanya. Kwa hiyo Hanstone sasa hivi bwana amepata dili ya kuweza kusajiliwa WCB, tunasubiri tu iwe official. Na mimi nikaona bwana niweze kukujuza yanayojiri huko katika upande wa pili kwamba ni yapi, lakini ndio hivyo. Lakini pia kubwa zaidi, WCB sasa hivi inaonekana kuanza kutafuta wasanii ambao wataweza kuwasajili katika lebo yao. Je, ni kutokana tu na wasanii kuzidi kupungua katika lebo, na ni kitu gani labda ambacho kinapelekea labda sasa hivi wasanii katika record label ya WCB kujitoa? Labda huenda ni kutokana na makubaliano kushindwa kufikia kile kikomo ambacho wao wanataka, au wanapishana kikauli. Unajua yani hata mashabiki wenyewe wanashindwa kuelewa yani kwa nini yani sasa hivi labda watu wa WCB au wasanii wa WCB wanakuwa wanajitoa. Alianza Rich Mavoko, akafuata Harmonize, sasa hivi tena kwa tetesi za chini chini kwamba Rayvanny ndo anaweza akawa anajitoa katika lebo hiyo, na ndo hivyo anaenda kusajiliwa Hanstone.
Na maswali pia yamezidi kuwa mengi sana kwa mafans. Je, Hanstone anaweza akaweza pirika pirika za pale WCB? Unajua unaweza ukafurahia bwana kwenda sehemu lakini hujajua changamoto zake. Kwa hiyo unabidi tu ujipange Hanstone, kama kweli hicho kitu ambacho kinaendelea kusemekana kwamba unaenda kusajiliwa pale WCB, basi jipange, kila sehemu kuna changamoto zake, utakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo usije ukaona naenda kwenye record label kubwa nini. Ndio unaweza ukatoka, lakini changamoto nyingi lazima ukumbane navyo. Huo ndo ukweli, na kama unavyojua WCB ni chama kubwa ambalo linasemwa sana na limekuwa lina mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii na jamii nzima kwa ujumla imekuwa ikifahamu record label na WCB kwa ujumla. Kwa hiyo Hanstone bwana, kama kweli bwana kaka, tuweke wazi kwanza, maana hizi stories za chini chini si hatutaki kuzisikia. Hebu tuweke wazi, ni kweli unaenda kusajiliwa WCB? Maana chanzo changu cha habari mimi nakiamini, lakini pia tunahitaji uthibitisho kutoka kwako, au ndo bado haijawa official mpaka wenyewe wakwambie kwamba sasa hivi sema, kutokana labda na matatizo ambayo wamekumbana nayo kwa sasa hivi. Kama unavyojua kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yupo karantini kwa ajili ya kukaguliwa kuhusiana na virusi vya corona, lakini pia meneja wake Sallam SK pia yupo katika uangalizi baada ya kukutwa na ugonjwa huu wa corona. Sisi tunasubiri tu kuhusiana na hili. Ni kweli Hanstone yupo katika hatihati za kusajiliwa huko WCB? Watu wanataka kujua. Unajua mtu akijua kipaji chako afu akataka kukusapoti ni kitu kizuri sana na ni jambo jema kabisa. Kwa hiyo mashabiki wamekuwa wakisubiri kwa hamu, na watu ambao wanamfahamu Hanstone na kujua kazi ambayo anaifanya wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana kuhusiana na swala hili, kama ni kweli Hanstone anaenda kusajiliwa na anasema kwamba anasubiri kwa hamu hivi na hivi au la. Hem, niambie kwanza wewe kama shabiki wa WCB, unadhani labda Hanstone akisajiliwa sasa hivi katika record label ya WCB ataongeza kitu gani na anaweza labda akaondoa kitu gani? Kwa sababu ni msanii mpya alafu ni underground, lakini uwezo wake unafahamika kwamba ni uwezo mkubwa, kila mtu anaufahamu na aliuona katika wimbo wa Yokote wa Mawasama. Nahitaji tu comment yako wewe kwamba Hanstone akisajiliwa WCB kitu gani kitaongezeka na kitu gani kitapungua, na je, unadhani ataenda kumfunika nani? Maana pale wanaishi kwa matabaka, unajua mpaka uje uzoeleke, kila mtu akupe support, unafanya kazi kubwa sana. Tukimwangalia hata Mbosso mara ya kwanza wakati anasajiliwa waliongea sana, lakini mwisho siku sasa hivi anaonekana yupo karibu zaidi na Diamond Platnumz kuliko hata Rayvanny. Wazani na Hanstone ataweza kwenda kumshawishi Diamond Platnumz ili awe karibu naye na watu waweze kumsupport kama ambavyo anasapotiwa Mbosso, au ndio hivyo tu anaenda kutafuta jina kwa muda mfupi alafu mwisho siku atajitoa? Mimi nahitaji komenti yako wewe mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi. Pia nahitaji usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu, na hapo chini ya subscribe kuna alama ya kengele, bofya alama hiyo ya kengele ili kuendelea kupata habari zote kwa urahisi zaidi. Langu jina ni Nuru Mangi. Bye bye.